Yaani mwanaume ukai ukatulia. Hakuna moja wala mbili. Saizi unataka kutoka hapa, unatoka unaenda wapi?
Kwa hiyo umeambiwa mimi utumbo, si ndio? Ah, kwa hiyo unataka mimi nikae ndani kama utumbo. Unataka nikae ndani kama utumbo? Tuwe tu tunajambiana jambiana kwenye shuka, si ndio? Wewe umeambiwa mimi utumbo wa ng'ombe nikae ndani. Wewe una akili kweli wewe?
Ninazo nyingi sana kuzidi wewe. Ah, sasa unaondoka unaniacha na njaa hapa, mimi nakula nini?
Mimi naenda gengeni. Na ile genge nimefungua, afu jana umekuja pale unachukua bamia na umechukua na chumvi na kuangalia tu. Unanitumbulia tu macho. Oh, mme wangu, genge ni letu. Genge wewe, genge linakuhusu, una mkataba na ile genge.
Kwa hiyo unataka nikachukue wapi? Nikachukua wapi? Wewe si ndo mume wangu. Na ile genge tumefungua mimi na wewe. Sio kwako peke yako. Nina mamlaka nalo pia vile vile.
Huo mtaji wa kwenu, mtaji ulitoka nyumbani kwenu. Kwenye genge langu wewe kuna mtaji wote angalau uliweka hata mtaji pale. Mimi nilipambana mwenyewe, nilihangaika usiku na mchana ili mradi nipate hela ili niwe nakulisha wewe.
Nipishe bwana wewe, si ni mume wangu wewe. Wewe si ni mume wangu wewe.
Hey.
Kwa hiyo unataka nikang'ang'anie genge la nani? La wapi? Unataka niende nikang'ang'anie vya watu eh?
Kwa unanipanda.
Nakwambia unataka nikang'ang'anie vya watu.
Kwa unataka kunikalia juu. Mimi nipo chini, wewe unataka kunikalia juu, si ndio?
Wajifanya na maneno mengi leo utoki hapa bila hela. Utoki bila kuniachia hela matumizi.
Wewe.
Utoki.
Haise. Kwa hiyo unajikuta wewe ni nani? Hapo wewe nakutamani sana wewe. Mimi naenda gengeni.
Kidole na macho baba.
Kidole na macho eh?
Kidole na macho.
Mbona kama unasogezea maziwa? Au maziwa unasogezea maziwa ya nini? Hata kama ukinisogezea maziwa sirudi ndani na hunitamanishi kamwe. Mama, naenda gengeni. Alafu ole wako. Yaani wewe una bahati sababu ile sheria tu imepitishwa kwenye kitabu kwamba ukimpiga mwanamke unaenda jela. Right, isingekuwa hivyo. Wewe.
Ah. Jaribu.
Wewe.
Jaribu, kwani mimi ndo nakuogopa? Jaribu kidole na macho hicho.
Yaani nakutamani.
Baba. Sasa leo nakwambia hivi, haya maneno yako mengi hayanitishi. Wewe hapa leo hutoki bila hela matumizi, hutoki.
Ah. Sitoki eh?
Eh.
Sasa tutaona kati ya mimi na wewe nani mwanaume. Wewe. Ah, wewe, yani wewe sasa katika watu ambao wakija hapa gengeni napata raha. Kiukweli ni wewe.
Asante bibi wangu.
Sasa na sisiti mimi nataka nikuonge genge lote, alafu nirudi nyumbani kwetu kwa miguu.
Acha kweli? Ah, jamani. Niambie.
Yaani hapa kuwa free. Yaani kuwa free kabisa kwamba hili ni genge lako. Ukitaka chochote mimi nakupa. Genge mimi naweza nikaliuza, nikakupa vitu vyote hivi ukaenda kuvitumia mwenyewe. Alafu wewe unanichanganyaga sana wewe.
Kweli? Baby, yani leo nimekuja. Nataka tango.
Unataka tango eh? Tango ili hapa tango.
Embe.
Ah, unataka embe? Ah, kuna embe mbili, kuna embe za Tanga na embe nungu. Mimi naomba nikupe.
Ah, baby, mimi sitaki, mimi nataka lile.
Ah, unataka hili?
Ah, nataka.
Ah, unajua kuchagua kama unanunua mwenyewe ili hapa.
Si ndio maana nimechagua mwana umenipeleka mbali.
Habla wewe nyingine pilipili unakula?
Nakula baby.
Ah, unakula eh?
Yeah.
Hoho.
Weka tu.
Ah, niweke. Ah, usijali. Hili genge ni lako. Yaani hili genge nimefungua sababu yako wewe tu, hakuna mwingine. Ah, nikupe na limao. Ah, na kitunguu. Ah, nani ngogwe, eti ngogwe zinali unachukua nyanya chungu eh?
Yeah, baby.
Nyanya chungu hizi hapa. Hapa bado kingine.
Yeah, baby.
Ah, naona na kabechi eh. Haya. Kingine.
Baby.
Ah, nyanya. Wewe una akili. Ah.
Kanyanya.
Kingine.
Gila hata unaweza kaingia.
Ah, mimi kwenye kapu siingia. Ah, sasa ukitaka uniingize huko. Ana kwa mapenzi ya kitanga. Unajua mapenzi ya kitanga unakuta unogeshwa na iliki, eh.
Wacha.
Unakuwa unataja mpaka namba zako za simu, password.
Yani usijali.
Mimi password yangu ni 5354. Umeona eh?
Unajua? Unajua eh? Mapenzi ya kitanga baby.
Najua. Kingine.
Baby niombe kitu. Yaani yule mwanamke uko naye. Kwanza mimi naliogopa. Yaani kama umewabaunsa.
So mwanamke yule sio mwanamke, yani mimi mwenyewe kwanza sitaki hata kukaa naye.
Aiba vyuma yule siti.
Sasa kukaa na mwanamke finyo finyo.
Umwache baby, yaani mimi tutaiba hivi mpaka lini?
Ah, nataka nje nikae kwako au ndio nataka nje nihamie kwako.
Kweli? Jamani.
Nikisi.
Handsome kangu hapo.
Sana. Kweli mimi handsome au ndo sababu na genge tu ndo nanipunguza.
Yaani wewe handsome. Ah, no. Unajua nini baby? Niongee kitu. Mbona mimi nywele yangu eh? Mimi nataka kusuka.
Nakuona. Sasa sikia, wewe usijali.
Mimi sitaki nifanane na yule kifutu mwenzako kwa nyumbani.
Mimi mkamisha kwamba mimi simpendi. Yaani mimi naishi naye basi. Mimi wanawake kama wale, yaani umejaajaa minyama kama jongoo ya nini? Tupa kule.
Yaani mpaka na kile unajua nakutia aibu kweli, yani natembea na wewe handsome kama wewe.
Mimi handsome lakini. Haja.
Ukaja mwanamke kama yule.
Umesema nyanya?
Ah, baby.
Mimi nakupa.
Nyanya.
Umesema hela. Hela hii hapa.
Hey baby, mimi nakupenda.
Unanipenda?
Haya, bye.
Yaani unanitia handas, yaani ingekuwa nyumba yangu ndio ipo hapa karibu, nishakwambia twende.
Asante. Eh, jamani. Tulia, usijali.
Basi tutaonana eh?
Usijali. Ah, poa.
Karibu hapa ni gengeni kwako.
Haya, usijali.
Yaani wewe ukitaka chochote wewe niambie. Mimi naweza, unaweza kaja hata hapa nikakukusanyia vitu vyote hivi, nikakupa tu for free.
Kweli?
Ukaondoka navyo tu, mimi vya nini hivi? Mimi havina kazi.
Nikwambie kitu. Kama ndio hivyo. Kweli. Na mimi nataka unaonaje na mimi ukanifungulia.
Sasa mimi sikufungulia hapa. Mimi naenda kufungulia genge Masaki ili wanakuja kina Diamond, sijui kina nani.
Ah, no baby, mimi fanya yangu sio kuuza genge, mimi nataka saluni.
Saluni. Basi saluni naenda kufungulia Buguruni pale kwa Mnyamani pale. Maana wale Waswahili wanatoka kule Vingunguti ndani kule wanakuja pale unawasuka.
Kweli. Unaniahidi?
Haki ya Mungu.
Alafu sasa nikwambie kitu. Achana na yule kizee. Yaani anakumzeesha. Yaani mpaka unanuka uzee.
Nanokoze?
Sana. Ah, ndio baby, yani sio kama nakuvunja moyo ila yule sio type yako. Yaani kama mamako mzazi.
Basi hamna shida. Najua sawa.
Achana naye.
Sawa baby, baadaye urudi basi.
Haya, kazi njema eh?
Asante.
Nikupikie nikuletee.
Wewe niletee tu, niletee.
Mimi nakuogopa kale kazee.
Basi mimi nitakuja mwenyewe kwako.
Haya, karibu.
Haya.
Haya, bye.
Jamani. Bye. Yaani genge lazima nilimalize. Yaani haiwezekani. Yaani pisi kama hii hata mke wangu mwenyewe hana nyama kama hizi. Alafu eti unajifanya eti oh wewe muuza genge mgumu. Haki ya Mungu mimi Singida narudi na mguu. Mimi kitambo sana hata pale unapokuwa unakuja pale kwenye genge. Yaani huwa natamani sana hata ile genge nikukabidhi tu nikupe. Alafu sasa nirudi nyumbani kwetu Singida kwa miguu.
Hey, jamani, kweli?
Wewe.
Ah, jamani.
Alafu ngoja nikwambie, yani moja kati ya wateja wangu wazuri ni wewe hapa. Yaani unakujaga mimi hata ukiniambia bwana mimi sina hela. Sijaachiwa hela. Pale ninapofanya kazi pale bwana yule nani hajanipa hela. Mimi nasema baridi tu. Kwani genge lina nini? Tatafuta hela. Kama nitafuta hela nikatengeneza genge nishindwa kutafuta tena hela zingine. Wewe.
Ah, bana baby, si unajua nini? Si unajua una mke. Au unataka nisababishe matatizo?
Mke wangu wapi chefu mwanamke mwenyewe yule mwanamke bo.
Usiseme hivyo. Hebu niangalie kwanza nilivyo.
Hapana, mimi wanawake nene.
Unataka nifubaze? Mimi kupigana sijui na mtu wa kupigana. Hebu niangalie vizuri.
Na afu yani wewe unavyoonekana sawa, yani ukinengua nengua hivyo, yani unavyoonekana ni mwanamke fulani ambaye yani unajua vingi, yani unajua vingi. Sasa mimi mke wangu, kiukweli mimi mke wangu hata simkubali. Basi. Yaani nilivyokuona yani moyo wangu umehamia kwako, yani ni pap faster. Mke wangu mimi hata simuelewi.
Jamani, wewe.
Mke wangu mwenyewe hapo mimi wanawake kama wale wenye nyama nyama tu zimekaa ovyo ovyo kama kinyonga. Atakaga wapi buibui?
Sasa baby nikwambie kitu.
Na kitu kingine, uje bado uje uchukue nyanya na vitunguu.
Sina maana mimi, si ndio? Wewe dada, hii ni mara ngapi nakuona na mume wangu? Wewe sio mara kwanza nakukuta na mume wangu. Wewe ni bingwa kuchukua wanaume za watu eh? Eh?
Kwa mwanaume gani? Mume mwenyewe huyu.
Ah.
Kifupi hivi. Nakupeleka wapi? Hata njiani nikipita, yani watu wananishangaa. Hebu niangalie. Eh? Hiki mimi hiki. Kwanza nikwambie kitu, shoga yangu. Upo. Ukiwepo duniani hapa. Cha peke yako hakuna. Cha peke yako kaburi. Ukiwa duniani cha wote. Cha peke yako kaburi. Upo nyonyo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nani mke wangu? Huyu alikuwa amekuja kuniuliza tu kwamba bwana vipi?
Nyamaza. Tena unyamaze. Hivyo baba zipi yako inashindwa kufunga?
Nimefunga.
Genge Tu limekuzuzua hivyo. Wewe uko umekaa kwenye vyo ofisi zile za watu wengine wanakaa kwenye maofisi wanapigwa na viyoyozi mwanzo mwisho. Hiyo suruali baba ungeifunga hata zipo. Nahisi ungekuwa unatembea mtupu wewe.
Mke wangu huyu.
Genge tu limekuzuzua.
Yaani huyu kaja kaniuliza bwana, kwani vitunguu vipo? Nikamwambia vitunguu vipo.
Naomba utulie. Naomba utulie. Nimechukua ndimu tu na malimao sijui, ukanipigisha makelele hapo unajibebisha mwenyewe eh.
Mke wangu yani huyu
Na kuonaona unajua na huyu binti.
najua mke wangu, lakini ngoja nikwambie tu kitu mke wangu. Muda mwingine kama hivi chochoroni, huyu kanikuta mimi hapa nilikuwa na nali.
I see.
Nilikuwa nafungua koki hapa kidogo, kaniambia bwana, vipi Mnyaturu mzee wa genge?
Koki.
Nikamwambia safi. Akaniambia nyanya zipo na vitunguu, nikamwambia vipo, njoo chukue baadaye. Sana shangaa naye mke wangu.
Na mimi na matusi juu.
Hapa wewe kwani ulikuwa unaenda wapi kwanza mke wangu? Nikuuliza na ulikuwa unaenda wapi? Uchochoroni huku unaenda wapi?
Kwa hiyo unaanza kunifokea sasa. Kosa lilamia kwangu ninaenda wapi? Si ndio? Eh? Hivi mwanaume, mbona uliziki wewe? Mbona utulii wewe? I see wewe una mishawasha ya ajabu. Hiyo zipi yako utaifunga kweli wewe? Eh?
Sasa leo mtoto mzuri,
Baby wangu huyo wa ukweli.
nimekupa hivyo, sijataka nianze kuchagulia sijui nini na nini, nimeamua nikupe, lakini naomba nikusifie tu. Yaani leo umekuja umependeza sana. Alafu hii nguo wanaionaga jamaa huwa wanavuaga sana samaki kule. Sasa nikajiuliza, yaani nilipokuwa najiuliza hizi tundu tundu za nini hizi?
Ah, baby, jamani. Baby fashion jamani, tuende na wakati.
Lakini kumbe fasheni.
Eh.
Umependeza sana.
Uone.
Mashallah. Ndo maana hamna shida. Sasa we mimi sitaki hela yako.
Eh.
Nilisha hapa kwa Mungu kwamba sitaki nichukue hela yako. Yaani hela yako we kula mwenyewe.
Ndio maana nakupenda baby wangu jamani. Wewe kazuri.
Yaani mimi bwana nifilisike tu. Unajua hela ya genge?
Niambie.
Hela ya genge genge. Uwe single ndo kama hivi.
Ah, usinidanganye hapo umenipiga. Wewe upo single.
Nimeoa.
Sasa.
Wewe hamna shida, wewe nenda tu.
Haya.
We mimi hata sitaki hela yako.
Hebu sogea, sogea, sogea. Rudi, unaenda wapi?
Sinaondoka.
Unaondoka kwenda wapi?
Yewe samani ona ninasipo sana maembe.
Ondoka naenda kwangu. Kuna shida. Jamani baby huyu vipi lakini?
Dada, naomba hela hivi vitu.
Nishamlipa.
Mke wangu.
Nyamaza. Dada. Sio unikimbie pale. Naomba hela hivi vitu.
Nimempa.
Mke wangu.
Naomba hela ya hivi vitu.
Sasa mke wangu. Hizo ni karoti, ni karoti, karoti, karoti. Matango.
Naomba hela.
Mke wangu huyu anachukuaga vitu kwa bili. Yaani mwisho wa mwezi ndo analetea.
Dada. Nimekana mara nyingi sana kuhusu mume wangu, si ndio? Na watu wanachukuliana poa. Yaani unanidharau yani unanichukulia poa, unaona kama mimi sijui nini, yani unanichukulia tu unavyojisikia wewe, si ndio dada? Hivi unajua maumivu ya kuchukulia mume wewe? Kwa sababu bado hujaolewa. Sasa mimi naenda kumalizana na wewe.
Nani?
Baby
Nani?